Kitendawili cha shilingi bilioni 5 za fedha za umma ambazo zilinuiwa kuimarisha huduma za matibabu kwa wananchi na haswa akina mama wajawazito na watoto kikiendelea kutafuta jibu, Rais Uhuru Kenyatta anajipata katika hali tete kuhusiana na wahusika wakuu wanaokisiwa kuwa watu wa karibu naye sana. Mojawapo ikiwa ni kampuni ya Estama ambayo ilipokea kima cha shilingi bilioni 1 katika sakata hiyo zilizonuiwa kulipia malipo ya uzazi katika hospitali za kaunti na kutoa kliniki za kuhamahama kwa wakazi wa vitongoji duni. Kwa mujibu wa msajili wa makampuni, kampuni hiyo haijalipa ushuru tangu isajiliwe mwaka 2008 na wakurugenzi na wanahisa wake ni Ambrose Makanga Ngari na Esther Wahito Makanga.
Mwenyewe ana habari kama anajua ya kwamba wale wenzake, watu karibu na yeye, wamehusika na mambo kama haya. Kwa sababu tumesema hii ni ufisadi ambayo imezingira rais yeye mwenyewe.
Kampuni nyingine inayohusishwa na sakata hiyo ikiwa Sundales ambayo inadaiwa kupokea shilingi milioni 41 na ambayo inamilikiwa na Kathleen Kihanya ambaye ni binamuye Rais Kenyatta, Nyokabi Muthama ambaye ni dadake Rais Kenyatta na Samson Kamiri.
Show me an administration since independence that has taken action on corruption like I have done. Ni nyinyi mumeshindwa kufanya kazi yenu.
Msajili wa makampuni kadhalika amefichua kuwa kampuni ya Lifecare Medics Limited iliyosajiliwa mwaka 2007, lakini stakabadhi za kulipa ushuru zinaonyesha tu mwaka 2015 inamilikiwa na Richard Ngatia Waweru na Paul Wanderi Ndong'o kama wakurugenzi na wanahisa. Kampuni hiyo ilipokea zaidi ya shilingi milioni 201 mwezi Aprili mwaka huu. Kampuni nyingine iliyotajwa kwenye sakata hiyo ni ile ya Med Africa Limited ambayo inamilikiwa na Njage Makanga na Naomi Wanjiku Mirithu. Solo Worldwide Inter Enterprises Limited inayomilikiwa na Solomon Gitundu na Alice Karemi nayo ikitia mkobani shilingi milioni 20. Ufichuzi huu ukijiri wakati ambapo tume ya kupambana na ufisadi inashinikizwa kutafuta jibu na kuwachukulia hatua wahusika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.